Sasa hodi Mwanza. Naweka tu historia kwamba mguu wangu wa kwanza, watu wa kwanza kukutana nao ni wa mabaa na mahoteli. Sifa ya kiongozi ni kukabiliana na changamoto na kuja na majawabu.
Wana tabia ya kuja na mapolisi na mabunduki ambayo inalazimisha wateja kupata hofu kubwa na wengine kulazimika kuondoka na bila kulipa bili wakihofia kukamatwa.
Zile baa zote zilizokuwa zimefungiwa kwa maana ya muziki sasa zifunguliwe. Kwa sababu kazi haziwezi kusimama na kuna mkutano, nimeona nije, lakini naona mmefanya mapokezi. Basi ishara nzuri, Mungu awabariki sana. Na kwa hamasa hii basi mmenitia nguvu, na mimi nimeshaanza kazi toka Dodoma jana, lakini pia na kwa leo. Kwa hiyo niwaahidi ushirikiano na kila mmoja tunategemeana hapa. Ukuu wa mkoa ni kuanzia mkuu wa mkoa mpaka anayemhudumia chai, mpaka anayefagia, mpaka mtu yoyote, ni ofisi ya mkuu wa ndio mnaofanya mkuu wa mkoa afanye kazi, katibu tawala afanye kazi. Kwa hiyo wote nyie ni watu muhimu sana, na ninaomba ushirikiano wenu na muendelee kuchapa kazi. Nawashukuru sana, Mungu awabariki sana. Na amekuja na mapendekezo 6 na akachomekea la 7 ambalo ndo limekuwa kubwa. Sasa naomba niwashirikishe, kama haya ndo haya, na nyie mmekuja kwangu na ujumbe, manake je, mko tayari kwa haya nitoe msimamo wa serikali kama mkuu wa mkoa? Si haya tu, ili niweze kutoa sasa. Mimi kama mkuu wa mkoa unapokea risala na unajibu risala, lakini risala unaijibu sasa kwa maana ya kutafuta suluhisho. Mko tayari kwa haya? Haya. Sasa niseme hivi, naomba tusikilizane. Nimepokea risala yenu ambayo mmeiwasilisha, lakini kikubwa mimi hapa ndo kiongozi wa shughuli zote za serikali katika mkoa wa Mwanza. Lakini pia ndio nabeba taswira ya kumwakilisha Mheshimiwa Rais katika mkoa wa Mwanza. Nasema hivyo kwa sababu serikali ni wabia wakubwa wa biashara zenu kwenye leseni, kwenye kodi, kwenye tozo mbalimbali, tunashirikiana, tunategemeana. Kwa hiyo kilio chenu mnapokisema na serikali na yenyewe lazima itazame, lakini pia kutoa mwelekeo ambao utazingatia maslahi haya ya serikali na nyinyi wenyewe. Sasa nataka niseme la kwanza, nimeyasoma yote, mmesema NEMC itazame upya sheria hizo zilizowekwa. Sheria zikitungwa zinabaki kuwa sheria, ambaye Makalla akisimama hapa leo siwezi kusema nimezifuta zote sheria, hilo mnajua, si ndio? Lakini tuzitazame upya sheria kama malalamiko yalivyokuwa ya wafanyabiashara, imeundwa kamati itaziangalia. Lakini mimi na maamuzi ya mambo yafuatayo. La kwanza, zile baa zote zilizokuwa zimefungiwa kwa maana ya muziki sasa zifunguliwe. Ngoja, naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane kwa hoja mlioijenga ya pili, kwamba NEMC wakae na wafanyabiashara wa baa na kumbi za starehe kujadiliana namna bora ya kufanya biashara bila kuathiri biashara zetu wala kuleta usumbufu katika jamii inao. Ndo maana yake kazi ziendelee, maanake biashara ziendelee, lakini NEMC muendelee kukaa na wafanyabiashara kuona namna bora mnaweza kufanya hizi biashara bila kuathiri jamii, kwa sababu uchumi utasimama, ajira zitasimama, kodi za serikali zitapungua. Na tunaposema kazi ziendelee, maana yake ni shughuli kama hizi pia ziendelee, lakini katika huo utaratibu ambao mmependekeza. Hivi mtu ukishamfungia hiyo faini atailipaje kama afanye biashara? Yaani mimi umenifunga mikono hivi, alafu kila siku unanifuata tunaomba hela yetu faini, nitaitoa wapi? Kwa hiyo eneo lile, na haya mambo hayahitaji rocket science kusema eti chakula kinaendelea. Kuna mtu haji kula mpaka asikie kidogo asikie lingala kidogo kwa pembeni pale sasa, lakini ambayo imeratibiwa vizuri. Na lingine, napiga marufuku ukamataji wa nguvu. Haya mambo, hawa sio majambazi. Hawa sio majambazi. Ni mambo kwamba tumekuja jioni, sauti sio nzuri, tumekuonya, kesho njoo ofisini. Mtu mwingine, unajua biashara inajengwa polepole, inafika pale ilipofika. Kuua biashara ni rahisi kuliko unavyoweza muda wa kuitumia. Nayasema haya nikiwa mwenye taaluma ya biashara CPA, lakini mkienda Mvomero kuna Mkindo Bar ya kwangu mwenyewe. Naelewa ugumu wa biashara, naishi. Unaweza kunikuta mimi na vikreti vyangu 20 alafu nikaweka kamuziki nikajisahau, alafu kreti 20 alafu na milioni hizo wapi na wapi? Kwa hiyo lazima tuendelee kuangalia na hali ya uhalisia. Na mengine hayo ya fine. Hivi unapoambiwa Unaweza kumchapa mtoto akikosea viboko kati ya kimoja mpaka vitano. Kwa nini uchague cha tano? Kwa nini usianze na onyo, elimu? Kwa hiyo mengine mengi nimempa maelekezo, sitaki kuingia kwa undani. Nimeshampa maelekezo watu wa NEMC, nyie wenye faini zenu sio nini, mtakubaliana kimya kimya huko, lakini kazi ziendelee. Mambo ya vifaa hoja ya vifaa nayo muiangalie. Yaani mmekuja na mapendekezo mazuri tu na mimi nayapitia kwenu tu hapa. Unajua hakuna kitu kibaya, unakuta watu wanalalamika tu halafu hana solution. Yaani nyie mmelalamika na mmejenga na mapendekezo. Mmenirahisisha, sina hotuba, naingia kwenye mapendekezo yenu. Kwa hiyo tunataka jiji letu litulie, watu watulie, watafute huko, lakini wafike mahali wasipate tafrani. Mtu unakuja na defender watu pale, unafikiri mmiliki huyu ni jambazi, halafu na wale wabaya wako wanasema huyo ana matatizo mengi. Watu wanaanza kuogopa kuja, kumbe ni kelele tu, ilikuwa swala la kelele. Lakini maamuzi haya yanayofanya na nyinyi mfikiri kwamba kuna jamii inayotuzunguka. Hilo msikosee, maana wengine mtanikoti tu Makalla aruhusu holela. Mmependekeza wenyewe tufunguliwe, lakini tufuate utaratibu utakaowekwa na NEMC. Nyie sasa hao wawe wadau wenu. Yani mwachukulie watu kama wadau hivi. Sio ile mambo ya kuviziana. Alafu tusijielekeze katika mapato ya makosa tu. Yaani kwamba sisi sasa mapato yetu ni makosa, watu wakosee ndio tupate makosa. Manani? Mapato. Ndio maana nilipokuwa Dar es Salaam kuna mtu anakuvizia, yani upaki ukosee kupaki ili akupige faini. Nikaambia kwa nini kwanza nyie hamtaki kueleza, uweke kibao kwanza mtu ajue hapa uruhusiwi kupaki. Vibao vyenyewe vya kupaki uruhusiwi kupaki havipo. Halafu akishapaki tu unamkimbilia unasema naam, nimempata. Kwa nini ufurahie kosa? Kwa hiyo nataka engagement. NEMC ni taasisi ya serikali, na mimi hapa ndo kiongozi wa shughuli za serikali. Nataka sasa NEMC ibadilike kutoka
Naitwa Patrick Masagati, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania mkoa wa Mwanza. Tuko tayari kushirikiana na wewe mwanzo mwisho. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa niaba ya wafanyabiashara hawa nichukue fursa hii pia kukushukuru na kukupongeza kwa namna ambavyo umemaliza mtanziko huu. Mimi nilikuwa mmoja ya viongozi ambao walikuja hapa tarehe 22, angalau tarehe hiyo kama tungekuta tungeonana, lakini bahati mbaya tuliambiwa uko na majukumu mengine ya kiserikali mkoani Dodoma, jijini Dodoma. Lakini pamoja na hiyo na hayo tulizungumza kwa kirefu sana na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ambaye kiukweli tulijadiliana vitu vingi sana, lakini mwisho wa siku alituambia Pamoja na mahitaji mapendekezo mlionayo, mimi binafsi kwa kuwa unaona hata kiti nilichokalia si sehemu yangu, ni kuonyesha kwamba mimi nimekaimu nafasi hii, lakini mwenye maamuzi na mamlaka ya jambo lenu ni mkuu wa mkoa. Na mkuu wa mkoa kiukweli, licha ya kukumbana na changamoto hii kama sehemu ambayo imetumika kukaribisha wewe Mwanza, lakini tunakubali na kukiri kwamba tumemaliza jambo hili salama kabisa.
Kwa majina naitwa Joseph Temela, mmiliki wa Diamond Autolink. Kwanza naomba nimshukuru mkuu wetu mpya wa mkoa wa Mwanza kwa kazi aliyofanya kubwa, au kwa kilio ambacho kilichokuwa kinalikabili jiji la Mwanza, na hususan wafanyabiashara wa baa na hoteli wameathirika kwa kiasi kikubwa toka tarehe 6 mpaka leo, lakini leo ufumbuzi umepatikana. Wameathirika kwa maana ipi? Wameathirika kisaikolojia, wameathirika kibiashara, biashara zao zimeyumba, zimeshuka. Lakini pia tuelewe, wana wafanyakazi ambao wanatakiwa walipe. Pili, wana kodi ambazo wamepangiwa na TRA wanatakiwa wazilipe, biashara zimeshuka. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa wafanyabiashara hao wameweza kuathirika kiasi kikubwa, na wengine wanadaiwa wana mikopo benki. Ulitegemea toka tarehe 6 mpaka leo, wanarejeshaje hiyo mikopo ya benki? Kwa mkuu wa mkoa tunamshukuru, manake ameliamua kibiashara. Ameliamua kibiashara kwa sababu ni swala ambalo lilikuwa linatatiza, lilikuwa linahatarisha kukosa kazi watu wengi. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa kazi aliyoifanya ni kubwa, manake ameliamuru kihekima na amewaelekeza NEMC kwamba wafanye elimu, sio kutumia nguvu. Sheria sio msafu. Unapoona sheria imetungwa hivi, jaribu kutumia elimu ili watu waelewe. Kwa hiyo tunamshukuru sana.
Kwa jina naitwa Pendo Alex Mangu, ni meneja wa DVAT Shetemba ikiwa Nyakato Ilemela. Namshukuru sana mkuu wa mkoa kwa kutusaidia sisi wanawake. Wanawake tulikuwa tumeteseka sana. Kwa hiyo mkuu wa mkoa kwa ile alilolichanganua hili, kwa kweli anahitaji pongezi. Wanawake ametubeba, tulikuwa tunateseka na familia, tulikuwa tunajiuliza twende wapi sasa. Ila kwa hili kwa kweli nashukuru sana. Niliathirika kwa sababu mimi naitegemea hiyo kazi, ndo kazi yangu. Sina kazi nyingine kwamba ninayoitegemea. Hiyo ni kazi ambayo nilikuwa naitegemea mimi. Imeniathiri pakubwa toka tarehe 6 mpaka leo. Kwa hiyo nimeathirika sana, lakini nashukuru kwa sababu mkuu wa mkoa ameshapata, ametupa suluhisho. Tunashukuru sana.
Naitwa Madam Simba aka Esther John kutokea Mkolani, mkurugenzi wa The Famous Lounge. Nashukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa hatua aliyochukua kuturuhusu kufungua mziki. Ilituathiri kiasi kikubwa, kwa sababu pombe bila mziki huwezi kuuza. Mauzo yalishuka, tunasomesha watoto, tuna familia, tunapambana, tuna mikopo. Kwa hiyo kikweli ilituathiri, NEMC walituathiri kiasi kikubwa sana. Lakini sasa tumeruhusiwa, tuna furaha, tunashukuru serikali iliyoko madarakani imetutendea haki wakazi wa Mwanza.
Naitwa Levina Madi Hoseni, niko Mwanza, hoteli ya Bundesliga, upande wa service. Tulipata changamoto kweli kuzimiwa mziki, japokuwa mimi nipo upande wa service, lakini pia pamoja na hivyo tumekutana na mkuu wetu wa mkuu wa mkoa, tumelipeleka jambo letu na kweli limesikilizwa na tumelifurahia, maana pia mama yetu Mama Samia, Mama Rais wa Samia alituambia kazi iendelee, na kweli tunashukuru kwa sababu tumepeleka kwa mkuu wa mkoa, kazi inaendelea kuanzia sasa, japokuwa ilikuwa ni kero. Sisi hapa tunategemea mabosi wetu. Bosi wetu anapokuja kukamatwa na kipira, mabunduki yanakuwa, yani tunakuwa kuna utisho mkubwa, utisho ambao unakuwa ni wa hali ya juu. Na sisi pia tunaingiliwa na hofu, wateja na wanakuwa na hofu, lakini pia kutokana na hili limesikilizwa, sasa hivi tunashukuru, maana tutaendelea na kazi pia na NEC, kwa sababu tutakaa kikao, tutalizungumza hilo swala, mambo yataenda vizuri na kazi zitaendelea, maana pia hapo na familia zetu tunategemea hapo. Ndio sisi tunategemea katika familia, watoto wasome, wale wavae, wazazi wanatutegemea. Kwa hiyo mkuu wetu wa mkoa ametusikiliza, yani kwa makini vizuri mno, sisi tukamsikiliza, Tutaendelea kumsikiliza jinsi maelekezo alivyotoa.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kwa kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka, bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.